Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu wa Kiislamu ambao mnaendelea kufuatilia chaneli yetu Qudra Abdul Online TV, tukiwa kunako mwendelezo wa darsa letu ambalo likiashiria masiku 10, ubora wake, fadhila zake na mengi mazuri yanayopatikana katika siku hizi 10 za mwanzo za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Tukiwa katika kufasiri aya washafi'i walwatri, alipozungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala muradi wa aya hiyo, wakatueleza wana wa ilmu ni siku ya Arafa, kadhalika na ile siku ya kuweza kuchinja. Tukawa tumeamua kuanzia masala mazima ya kuweza kuchinja, fadhila na ubora na adabu zinazopatikana kunako kuweza kuchinja. Kwa kuwa Waislamu wengi kuna wale ambao wameghafilika kuweza kuyajua miongoni mwa hayo katika adabu, ubora wa kuweza kuchinja, wengine labda hawafahamu, wengine labda wameghafilika, na ndio maana tukachukua fursa hii ya kuweza kuandaa darasa ambalo litakuja kutuzindua na kutukumbusha pale ambapo tulipoghafilika. Ama siku hii ya leo napenda tuzungumzie maudhui ambayo inasema ya kwamba ma yustahabbu inda dhibh, ni yapi yanayopendeza wakati wa kuchinja, au mambo ambayo yanapendeza kabla mtu hajachinja aweze kuyazungumza, aweze kuyatekeleza. Ni mambo gani hayo? Wakatueleza wana wa ilmu, miongoni mwa mambo ambayo yanayopendeza kabla mwanadamu au mtu hajachinja kichinjwa chake aweze kukielekeza qibla, naye pia akielekea qibla, na huku akizungumza maneno yafuatayo kabla ya kuchinja mnyama wake. Aseme hivi: inni wajahatu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikina inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Haya ni maneno ambayo yanapendeza mtu aweze kuyazungumza na kuyasema kabla hajachinja mnyama wake. Ni maneno ambayo yamejaa tauhidi na kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vikali ndani yake. Nini maana ya hayo maneno? E Allah Subhanahu wa Ta'ala, inni wajahtu wajhiya, kwa hakika mimi nauelekeza uso wangu mbele yako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye fatara samawati wal arda, wewe ambaye uliyeinua mbingu na ardhi, unakiri hilo kwamba ni yeye Mwenyezi Mungu aliyeinua mbingu na ardhi. Hanifa, unakiri kwamba Mwenyezi Mungu ametakasika, ni mkwasi, ni mmoja ambaye hana mfalme mwingine anayechangia naye katika uungu wake, ambaye haabudiwi mwingine isipokuwa ni yeye pekee ndiye ambaye anayefaa kuabudiwa. Wama ana minal mushrikina. Tizama neno hili, wama ana minal mushrikina, na unakiri mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe si katika washirikina. Kwa nini? Kwa sababu hii ibada ya kuchinja kuna viumbe ambavyo navyo pia vimejinasibisha kwa kuipenda, ikiwemo majini na mashaitani. Lakini unakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama ana minal mushrikina, ninakiri Allah, haya ninayoyafanya mimi si katika washirikina, na kitendo changu hiki sikifanyi kwa ajili ya kuwatii majini au mashaitani. Unaendelea kusema inna salati, nakiri Mwenyezi Mungu Mola wangu, kwa hakika sala zangu, wanusuki, na vichinjwa au kichinjwa changu, wa mahyaya, Pamoja na uhai wangu mimi, ewe Mwenyezi Mungu, wa mamati, na umauti wangu mimi au kufa kwangu mimi, lillahi rabbil alamina, nakiri Allah viko mikononi mwako, wewe ndiye ambaye unayevimiliki. La sharika lahu, ninakiri Mwenyezi Mungu ni wewe mmoja, hauna mshirika. Wabidhalika, na kwa hayo ambayo nimeyatanguliza, umirtu, ni wewe uliyoamrisha Mwenyezi Mungu kwangu mimi kuweza kuyatekeleza. Umeniamrisha mimi Allah niweze kuyatekeleza. Wa ana awwalul muslimina, na mimi ninakiri ni katika wa mwanzo miongoni mwa Waislamu. Haya ni maneno yamesahawika katika jamii, wengine tumeghafilika kwayo. Unamkuta mtu wakati wa kuchinja anachukua kichinjwa chake analaza hapo, wengine hata kutokuelekea kibla, medama tu ni kuchinja, anachinja, anachukua tu mnyama wake analaza, anachinja, analaza, anachinja. Ila sheria ikatuwekea mambo yanayopendeza ni katika hayo ambayo unayoyasema mwanadamu. Kisha baada ya hapo unasema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma hadha minka walaka, e Mwenyezi Mungu, hadha minka, mnyama huyu ambao ninao mikononi mwangu umetoka kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninakiri na ninathibitisha na ninaurejesha kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha anni, unakiri na kujitaja kwamba huyu mnyama ni wa kwangu. Na ikiwa kwamba itakuwa ni mtu ambaye kapewa wakala wa kuweza kusimamia kichinjwa cha mtu, basi itabidi aseme maneno haya, hadha an fulan, huyu mnyama ni wa fulani. Unamtaja jina lake yule ambaye aliyekupa uweze kusimamia kichinjwa chake. Kisha katika riwaya na mapokezi mengine waweza hata kuongeza kusema Allahumma taqabbal min fulan, e Mwenyezi Mungu mtakabalie fulani kichinjwa chake hiki, wa ali fulani, pamoja na familia yake. Haya yamesawika pindi ambapo watu tunataka kuchinja, kwa wale ambao tumesimamia vichinjwa vyetu wenyewe na kwa wale ambao waliopewa uwakala. Jambo lingine linalopendeza ni mtu kuweza kujichinjia mwenyewe kwa mkono wake, inapendeza zaidi zaidi zaidi. Ikiwa kwamba mtu atoweza kuchinja mwenyewe, ameshindwa kabisa, basi anaweza kumtafuta mtu akaweza kumchinjia. Na haya ni masala ambayo tutakuja kuzungumzia baadhi ya makosa watu wanayoyatumia wakati ambapo wanawaleta watu ili waweze kuwachinjia au kuwasimamia vichinjwa vyao kwa siku hiyo ya Laidi. Yale ambayo yanatokea ni yapi kwa wale ambao wanakuja kuwachinjia ndugu zao kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada ya kuchinja. Fuatilia kipindi kifuatacho uweze kufahamu makosa wanayofanya wengi miongoni mwa wanaochinja siku ya Laidi pindi ambapo wanapochinjisha. Tusimamie hapa na tuendelee kunako kipindi kifuatacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.